Tanzania. Unajua sasa bado tuko kwenye uchumi wa kati. Sio kama mnajua hiyo. Wakati ambapo tunataka kuingia kwenye uchumi wa kati, nilikuwa namsikiliza Magufuli, alisema alizania tutaenda miaka 10 na. Unaelewa? Ndio tuje kuingia kwenye uchumi wa kati. Lakini kuna kitu nikaja kujifunza kwa Magufuli. Unajua kuingia kwenye uchumi wa kati, marais wengi walipambania, lakini ilikuwa ngumu. Kumbuka Kenya wao walishaingia muda mrefu kwenye uchumi wa kati, lakini Tanzania ilikuwa ngumu. Haleluya. Haleluya. Ni kitu gani uchumi wa kati ukatokea Tanzania ghafla? Nataka nikwambie yule mzee alikuwa ni mtu wa prayer. Mwambie japo yule mzee alikuwa mtu wa Mungu. Yule mtu alikuwa anatanguliza maombi, sema amen. Maana kila kitu utasikia tuombe. Corona limekuja, amesema jamani Tanzania tuombe. Imefika sehemu mpaka East Africa na dunia nao akasema jamani tuleteni huyo Magufuli aje tuombee. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu kwanza alikuwa anamwambia Bwana kila kitu asiye jamani tuombe. Alikuwa amini kwa digrii za maprofesa wa madokta walizokuwa nazo kwamba wanaweza kutafuta dawa. Unanielewa? Alikuwa amini kwamba kuna mtu yeyote anaweza kututoa kwenye janga hili. Alikuwa anaamini kwenye prayer, ndio maana uchumi wakati tukaingia ghafla.